Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Nitajitambulisha hapo baadaye. Sasa naomba ufunike macho yako niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Ni majira ambayo e Bwana ninasogea mbele za uso wako na mbele za mioyo ya watoto wako. Tazama, hili neno ni la kwako, sio la kwangu. Baba, nisiyanene mapenzi yangu bali mapenzi yako. Ninahitaji hekima itokayo kwako ikaniongoze, unitangulie mbele yangu na mimi niwe nyuma yako. Baba, hata kipindi chote cha neno hili ukalibariki, ukalifunike katika jina la Yesu Kristo. Hata wakati wa maombezi na shida mbalimbali za watu wako Baba, ukashuke mwenyewe na ukawajibu. Asante kwa sababu yote, anga lote tunaikabidhi mikononi mwako. Hakuna mchawi wala mganga, wachawi wote wamepigwa na kazi zao zimeharibika. Na wiki hii ni wiki ya kufunguliwa watoto wako na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Kama unaamini sema amen. Piga Yesu makofi tena. Mwambie jirani yako ni wakati wa neno la Mungu. Jana nilitambulisha mambo kadhaa ambayo tutatembea nayo wiki hii,
Amen.
na ninaomba msomaji wangu uwe makini ili tuende haraka kwa sababu ya muda. Yote haya ni kwa utukufu wa Bwana. Sema amen. Jana nilitambulisha nikasema tumetoka kwenye familia za Kiislamu, familia ya mashehe, waganga na wachawi. Sisi kwetu tungekuwa watoto 13, lakini walikufa watoto 8 na baba yetu wa 9. Tumebaki watoto 5. Na katika hao watoto 5, 4 wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Ukiingia YouTube andika Steven Majaliwa utawakuta pale wanashuhudia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Ukiingia Davista Mata Media utawakuta pale. Sasa hivi upo ushuhuda wa kaka yetu anaitwa Franki Majaliwa. Alikuwa zamani anaitwa Mujidi Majaliwa. Alikuwa na wake hawana idadi, ana watoto ni kijiji mpaka leo.
Amen.
Kwa sababu alikuwa amerithishwa jina la babu yetu, alikuwa anaitwa Mzee Mavumila. Mzee Mavumila alikuwa ni chifu wa kabila lile la Kiha pale. Alikuwa anakaa maeneo ya Kalinzi. Ukifika Kalinzi sehemu moja kuna milima ya Kisosi. Alikuwa na ng'ombe nyingi sana na alikuwa na wake 12 kama wana wa Israeli. Yaani yale mataifa ya Israeli ndio ilikuwa idadi ya wake zake.
Amen.
Wake 10 na ngapi?
12.
Ana watoto ni kijiji. Nafikiri nchi hata hapa inawezekana wamo wajukuu zake.
Amen.
Sasa hii roho ndio ikaingia kwa kaka yetu. Nyie ambao mnapenda kurithisha majina, hujui hili jina ni la nani na huyu mtu mwenye hili jina alikuwa na wasifu gani. Unampa tu mtoto, nataka arithi jina la babu ili ukoo usiharibike, ukoo usipotee. Wewe ndio unaweza ukautunza ukoo usipotee.
Hapana.
Wewe ndio unaweza ukautunza ukoo.
Yesu ndo anatunza.
Kwa hiyo unataka samani, wewe ndio unataka ukoo wa kichawi uendelee. Kwa sababu babu alikuwa mchawi, kwa hiyo ukoo wa kichawi uendelee, si ndio maana yake?
Amen.
Sisi tunahitaji kuinua na kukuza ukoo wa Yesu Kristo, sio ukoo wa majini wala mizimu. Kwa sababu unapompa jina la babu aliyekuwa mganga au mchawi, maana yake unaiendeleza ile roho iendelee kutenda kazi ndani yake. Lazima uwe makini, na watu wengi wameteswa na vitu hivi. Si kwa nini Roho Mtakatifu ananipitisha hapa? Kila na kusudi na hili. Sema amen. Hizi ndio roho ambazo zimetutesa. Mimi mwenyewe nimerithi kutoka babu yangu. Babu yangu mzaa mama yangu alikuwa mchawi mkubwa pale Kiganza. Nenda hata sasa hivi kaulize mzee Arufani Katurumura, akikunyoshea kidole unakauka hapo hapo kama una Yesu. Nikarithishwa mimi, nimeteswa bado mtoto mdogo, nateswa na mizimu ya ukoo. Inasema hatutaki asome Kizungu ila asome Kiarabu ili awe mganga wa kishenzi. Sasa kuna siri gani huko kwenye Kiarabu? Tutajifunza hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivi ngoja niulize swali. Ulishawahi kusikia jini linamkamata mtu afu linamwambia nenda kanisani?
Hapana.
Muulize jirani yako, labda wewe ulishawahi kusikia. Ukasikia pepo limemshika mtu afu linamwambia nenda kanisani, tunataka uwe mchungaji, tunataka uwe mtume na nabii, tunataka uwe mwimbaji, tunataka uwe shemasi. Ushawahi kusikia?
Hamna.
Au mzimu wa kulisi labda, useme sasa wewe tunataka uwe mchungaji, usipokuwa mchungaji tunakupiga. Ushawahi kusikia?
Hapana.
Lakini mizimu au majini yakija yalikimkamata mtu, yanamwambia moja, awe mganga wa kishenzi, cha pili aende kule kwao, kule kwa Wafilisti. Hivi unajua hao ni Wafilisti na hawajaanza leo, hatushangai, hatuwatukani.
Amen.
Wakiokoka wakaielewa hii elimu, ndio wanakuja leo tunashirikiana hapo kuchapa Injili.
Amen.
Na ndio maana tunafundisha elimu hii ili waielewe. Wakielewa wamepona. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hata sisi hatukuelewa. Sisi ndio tulikuwa tunasambaza mikutano, kama mikutano hii tunaisambaza. Tuko tayari kutoa pesa twende kwa OCD avuruge mkutano. Polisi wanakuja hapa wanaharibu mkutano. Tukisikia tu mtu anazungumzia habari ya Uislamu ni sumu. Na ngoja nikwambie siri hii. Katika vitu ambavyo Waislamu wanapiga vita ni Muislamu kutoka imani ya Kiislamu kwenda Ukristo. Ni heri awe mlevi au awe mganga wa kishenzi au awe kahaba, ila asiwe Mkristo.
Amen.
Hatari sana. Huwa ni sumu. Tulikuwa tunakalishwa, tunafundishwa jihadi. Kuna kitu kinaitwa jihadi, kufia dini. Unapigania dini, uko tayari kukatwa kichwa kwa sababu ya kafiri mmoja, kwa sababu ukimuua kafiri mmoja Mkristo anayekula nguruwe ni sawa sawa na mtu aliyefanya ibada mara 1000. Wanasema wanatoa wapi? Wakati Yesu aliyasema. Nisomee kitabu kile cha Yohana ile sura ya 16. Inasemaje? Anasema labda ni mtumishi wa Mungu tu. Yesu aliyaona haya, hajaanza leo. Mwambie jirani yako ya kuanza leo. Kwani mashehe wametajwa ni leo? Mashehe si cheo tu. Kwani shehe ni dini? Shehe ni cheo. Ukienda tutaenda kuangalia Samueli wa kwanza ile sura ya 5, tunakuta mashehe pale walikuwa wanaabudu madagon. Dagon ni Mungu. Sasa si ndio leo wamebadilishwa wanaitwa Allah. Tukiwafundisha watu hawaelewi. Dagon ni yule yule Allah, ametoka ulimwengu wa mwili akaja ulimwengu wa roho. Haumuoni tu pale mimbari pale msikitini, lakini anayesaliwa kwamba yamkini Mungu Allahu Akbar yuko chini au Allahu Akbar yuko juu. Ili wanabahatisha labda yuko huku chini au yuko juu. Yaani anatafuta Mungu alipo, anasema tukumuona. Tunaambiwa misikiti yote lazima ielekee Al-Kaaba. Unaelewa maana ya Kaaba wewe? Ni siri nzito, haifundishwi msikitini. Ukifundishwa kilichoko kule Kaaba, kwa sababu hata majini yanasali. Hata ukimwendea shehe sasa hivi sio dhambi. Hata wewe nenda kamuulize, lakini wewe umejipanga vizuri, sawa?
Amen.
Nenda kamuulize shehe yote, wala sio kosa. Ukimuuliza yapo majini ya Kiislamu anakuambia andaa Qur'ani 72, watu hawajaelewa. Qur'ani 72. Majini ndio ya kwanza kusilimu kabla ya mtu yoyote kupokea imani ya Kiislamu. Hapo anasema nini? Hey, imani zote ni sawa. Nikiolewa na Muislamu hata yeye anamwabudu Mungu. Shenzi mkubwa.
72 ngapi?
Qur'ani 72 ya pale. Sikiliza. Ukisoma Yohana 16 mstari wa kwanza inasema hivi: wakati unakuja watakapodhani watawatenga na masinagogi yao na watazani kuwaua ninyi wanaofanyia mtu ibada. Nataka mtu mmoja asome. Wainjilisti hampo jamani. Mtumishi wewe funua Qur'ani 72.
Nimeshafungua.
Anzia mstari wa kwanza, subiri pale sasa isome kwanza hiyo Yohana 16. Mpe mic hapo mtumishi wa Mungu. Mpe mic. Yohana 16 fungu la kwanza inasema, inasemaje?
Neno la Mungu linasema, maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa.
Maneno hayo nimewaambia sije huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, haya maneno ninayowaambia msichukie. Ni kweli itakuwa. Anatabiri habari za mambo yatakayokuja, kwa sababu dini hii anaijua, ipo kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Alafu watu wanasema kwamba Isaka na Ishmaeli ni watoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Nani alikuambia? Nani alikuambia kwamba Ishmaeli ni mtoto wa mama mdogo? Tangu lini Ibrahimu alifunga ndoa na Hajiri? Yule ni mtoto wa kahaba, alimfanya kazi tu wa ndani, hakuwa mke wa ndoa yule. Mke wake halali alikuwa ni Sara. Simpigie Yesu makofi.
Amen.
Anasema wote ni watoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Shenzi kabisa. Sikiliza, inakuwaje?
Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na makanisa.
Naam.
Watasema nyie ni makafiri, hamwezi mkakaa humu, hamwezi mkaabudu humu. Kuingia msikiti kanisani, Muislamu kuingia kanisani sawa sawa na mtu aliyekula nguruwe. Sio, unanielewa ninachosema? Ni najisi. Ni najisi. Mimi nilikuwa siwezi kukanyaga hata mlangoni hapa.
Kwamba Wakristo wote ni makafiri, washenzi, ndio wanamwabudu shetani moja kwa moja. Tena na yale makanisa ambayo mnaweka madagoni mle ndani na nyie mmeweka limsalaba pale na lisanamu eti ni Yesu. Pumbavu mkubwa. Tangu lini ulimwona huyo Yesu hapo? Hapo ni upumbavu. Mimi situkani mtu, sijasema dini hapa. Nasema ukiweka sanamu, huyo ni upumbavu, unaabudu shetani. Kwa sababu hatuwezi kuabudu kitu ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu.
Amen.
Huwezi kumtengeneza Mungu. Wewe unaweza kumtengeneza Mungu wewe? Eti huyu ni Mungu, ni Yesu, na huyu naye ni Maria. Pumbavu mkubwa, ulimuona wapi Maria? Mungu ni niko ambaye niko. Hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona. Yaani kazi ya mikono yako wewe mwenyewe ukaiabudu. Huu si ujinga mkubwa? Ndio walichokuwa wanakifanya hao watu Wafilisti. Wamebadilisha dini hizi zote ni kitu hiki kimoja. Ndio maana wale wengine wanafukiza maudi maubani, na humo ndani hakuna hata Roho Mtakatifu. Wamejaa mapepo tu, wanaabudu mizimu, na wakifuatwa na matatizo wanaenda kutambikia kama wale wale kule. Kwa sababu hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapo, ni pachafu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Na ndio maana sanduku la agano kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 5 ukianzia fungu la kwanza, sanduku la agano la Israeli takatifu lilipoingia kwenye mahekalu yao, masinagogi yao, likakuta kuna Dagoni limekaa pale. Dagoni limetengenezwa kwa matofali, sijui udongo, liko pale, eti ndio Mungu, wanamwabudu hao mashehe. Sasa sikiliza, akishaingia Mungu, Mungu waga achangamani na uchafu. Walipoingiza sanduku la agano wakakuta lile Dagoni asubuhi limeanguka chini. Mungu wao ameanguka, miguu iko mlangoni, kichwa kiko barazani, mdomo uko chumbani. Pigia Yesu makofi. Huyu ndiye Mungu aliye hai. Hauwezi ukamchanganya Mungu na mizimu. Mungu na miungu hawachangamani. Mungu anajitegemea mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Watawatenga na masinagogi yao. Watadhani saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ninyi wa Kristo.
Saa yaja atakapodhania kila mtu awauae
Je, anamfanyia Mungu nini?
ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Ibada ya Yesu, ya Yesu
Haya ni maneno ya nani? Haya ni maneno ya nani? Na sisi tulikuwa kina nani? Tulikuwa imani gani? Tulizani kuwaua ninyi tunamfanyia nani?
Mungu.
Kumbe walikuwa wanaambiwa ni watu gani? Si useme tu Waislamu wewe naye unaogopa nini? Kwani hata ukisema Wafilisti, hata aje mkuu wa mkoa, hata aje rais, imani ya Kiislamu ni imani ya Kifilisti, iko wazi. Unasema nayatoa wapi? Sinafundisha. Nenda pale Samueli wa pili, ifunue Samueli ya kwanza, tukaone kama mashehe watajwa hapo. Wako mashehe watano wa mikoa. Sasa subiria, nenda Qur'ani 72 ukaangalia hapa majini yaliyopokea hii dini. Alafu nasema ni dini ile ile, tunaamini vitabu vyote humu Qur'ani kuna Zaburi na Injili na Torati. Sasa kama unaamini Zaburi na Injili na Torati, kwa nini jina la Yesu ulitumii kutoa pepo?
Qur'ani 72.
Subiri. Si wanaiamini Injili, walitumia jina la Yesu tuone. Moto ulao uingie msikitini. Ukitaja jina la Yesu msikitini unakatwa makofi. Lakini ukisema jina la Isa, alhamdulillah rabbil alamin, huyu ni nabii. Ila Yesu, wewe pumbavu. Yesu ni moto ulao, sema amina. Qur'ani 72 fungu la kwanza
Qur'ani 72 fungu la kwanza nasema, sema imefunuliwa kwangu
inasema, sema inaitwa sura ya majini. Yaani hii sura ni ya nani?
ya majini
Sio ya Mungu. Ya nani?
alijini.
Sura taljini, sura ya majini.
Amen.
Utaelewa uelewi, utajua leo. Na majini yana sura yao, yameandaa kitabu chao, yakachomeka kwenye Biblia. Ushaona kwenye Biblia kuna sura ya majini au ya mashetani?
Amna. Hapana.
Ndio utajua kwa nini pepo likimkamata mtu alimwambia nenda kanisani, utaelewa leo. Sema amen.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini, hili ni kundi la majini,
lilisikiliza.
lilikaa likaisikiliza Qur'ani. Wakati Muhammad anapokea Qur'ani, anaambiwa ikra isma rabbikal haraka, soma kwa idhini ya Mola wako. Ukisoma historia hazifundishwi sana. Historia inasema huyu alikuwa ni malaika Jibrili. Malaika Jibrili ukimtafakari vizuri ni pepo lilomshukia akiwa kwenye pango linaitwa Jabal Hira, akamwambia soma, kwa sababu Muhammad alikuwa hajui kusoma.
Akamwambia soma kwa idhini ya Mola wako. Anamwambia ikra, maana yake soma, akabanwa. Na ndio maana leo hata wewe mpagani Mkristo ulioasi dini ya Kikristo, ukijichanganya ukavamiwa na majini, yana uwezo wa kuisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, yakitulia hata alifu hujui. Watu hawajaelewa ninachosema. Sikiliza, jini likiingia ndani yako, ukililetea Qur'ani, hata kama wewe ni Mkristo uliasi, kama jini liko ndani yako, lina uwezo wa kuisoma Qur'ani yote mpaka mwisho, kama vile Mwarabu wa Oman linasoma mpaka linamaliza, alafu likimaliza likitulia, wakikwambia soma hapa tohu hatemani ile. Kwa nini hujui kati umesoma Qur'ani yote? Kuna ushirika gani kati ya Qur'ani na majini? Muulize jirani yako, mwambie utaelewa. Aha.
Na likasema, hakika sisi tumesikia Qur'ani
Na likasema hakika sisi tumeisikia Qur'ani. Hawa ni majini, tumeisikia Qur'ani ya ajabu, hata wenyewe wanaishangaa.
ya ajabu,
Aha.
inaongoza kwenye uongofu,
Inaongoza kwenye uongofu. Yaani majini yaliamini kwamba hii Qur'ani ni sahihi, ni ya kweli, si ndio? Inakemea dhambi, inawapeleka watu katika njia iliyo nyoka. Ndio nataka mada hii tuanze nayo. Ninawafundisha majini ni nini? Sema amen. Yalitoka wapi? Ndio tutajifunza hapa. Hapa ndio kiini kipo. Sikiliza, inaongoza kwenye uongofu.
kwa hivyo tumeiamini
Kwa hiyo tumeiamini. Kwa hiyo majini yameamini nini?
Qur'an, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
Aha. Wala mtu yoyote wana mola wao. Kumbe majini wana Mungu wao. Sasa kuna watu wanasema kwani majini na wenyewe si viumbe? Si tulifundishwa tukaambiwa majini yapo mema na mabaya. Ndio maana yangu hapa, majini ni nini? Majini yapo mema na mabaya, na tukaambiwa ni viumbe na wao walioumbwa na Mungu wakawepo duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Lakini miongoni mwao wanaweza wakaasi. Walioasi hao ndio tunaita mashetani, kwa sababu hata mwanadamu aliyeasi huyu ni shetani. Sura Al-Kahf imezungumza hivyo kwamba mtu aliyeasi naye ni shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kuwa mwanadamu. Kulu a'udhu bi nasi minal jinnati wa nasi, kulu a'udhu bi nasi minal jinnati wa nasi. Maana yake ndani ya majini wapo majini. Mungu hakuumba majini na wanadamu ili wamwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaambiwa hivyo kwamba ni viumbe tu. Kwa hiyo miongoni mwao wanaweza wakaongoka. Kwa hiyo wakitubu hao majini wanakuwa watakatifu. Si unaelewa ninachosema? Jamani, mbona mnaniogopesha?
Amen.
Naona sura zimenuna, nahisi kama polisi wanaingia hapa. Mwambie jirani yako usiogope. Wao waga wasimame kwenye midaharo. Tuko kwa kanisani. Ukiwa kanisani una uhuru wa kusema chochote, kwa sababu unawafundisha watu wako ili waijue siri ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani.
Amen.
Jana tukaona kitabu cha Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndio itakayowaweka huru. Bila kweli huna uhuru. Na huwezi ukafundishwa kweli kwa injili ya kisiasa siasa ya kupamba pamba tu, kupaka mafuta, kwa sababu leo tuna injili za kisiasa siasa, watu hawataki kuingia gerezani. Ndio maana kina Paulo waliingia gerezani wakafungwa kwa sababu ya injili ya kweli, kwa sababu Paulo alikuwa Myahudi tena mwanasheria, na alikuwa huko kwa hawa hawa, na ndio maana alitumwa Dameski kwenda kuwaua Wakristo. Maana yake ni dini hii alikuwemo. Watu wanashangaa, hawa ni dini ya Kiyahudi. Wao wanafikiri dini gani? Si imebadilishwa tu huku Islam, kule Wafilisti. Sema amina.